Promover TV, a home of testimonies.
Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe,
Zambe malamu, Zambe malamu,
Zambe, Zambe
malamu,
malamu, malamu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu we, Mungu,
mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,
Mungu
yu mwema, yu mwema, yu mwema,
yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu we,
Bwana, Mungu yu mwema,
Mungu Mungu
yu mwema, yu mwema,
yu mwema, yu mwema, Zambe,
Zambe malamu, Zambe malamu,
Zambe, Zambe malamu,
malamu, malamu, malamu.
Sikilize, Biblia imesema, Nami nitairudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige pale nutu.
Amen.
Bwana alinena kwa shauri lake, akasema atakurudishia. Nami natamka kwa jina la Yesu, achilia moyo wako kwa Bwana. Jioni ya leo Bwana anakurudishia. Wewe uliyekuwa unatafuta ajira hauzipati, tunza vyeti vyako, fanya application tena. Baada ya maombi haya, kwa jina la Yesu utang'aa. Kuna mtu hapa roho akipata pesa inapotea bila ye kujua inaenda wapi. Nami natamka kwa jina la Yesu, kuanzia leo pesa yoyote utakayopata haitapotea, na atakayeigusa pesa yako anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu alisema watakaosubutu kula atawalisha nyama yao wenyewe. Hilo neno natamka kwa jina la Yesu litimilike kwenye maisha yako, kwa wakajua ya kwamba Mungu wako anaishi. Kwa jina la Yesu aliye hai, sema amen.
Amen.
Sasa nataka niombe na wewe. Weka mkono kifuani namna hii, funika macho yako, sema maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante, unaiona nyota yangu, na ndiyo maana umeificha hata leo, pamoja na kuonekana kwenye rada za mapepo. Yesu, hujaruhusu bado mimi niwe mateka yao, lakini yeye Yesu, unajua roho hizo zimekumiliki kama neno lako lilivyosema, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako wewe Yesu peke yako tunalitaja jina lako, maana wao wamekwisha kufariki, hawataishi tena. Kwa jina la Yesu ninatangaza ukombozi, ukombozi wa nyota yangu, ukombozi wa nyota ya familia, amani ya nafsi Ninairudisha kwa jina la Yesu. Pembe za nyota, pembe ya kibali, pembe ya ndoa, pembe ya uongozi, pembe ya mamlaka, pembe ya utawala na kumiliki kwa jina la Yesu. Ninaitawala, ninakumilikisha wewe Yesu na magimba ya nyota yangu, gimba la mvuto, gimba la mira, gimba la bahati halitaonekana tena kwenye milango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Na malango ya baraka ninayafungua tena, ninaiambatanisha nyota yangu na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama unaweza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, na kama hauwezi, nyamaza kimya. Naomba wachungaji tuinue mikono, tutamke urejesho kwa jina la Yesu aliye hai. Kinarabakosakarababosa rinarabotoria karabababosikeriata. Ninatamka kwa jina la Yesu mafundo yote ya mapepo, mafundo yote ya majini, mafundo yote ya magonjwa, mafundo yote ya wachawi yaliyoharibu amani ya nafsi ya watu hawa, ninayafungua, ninayafichua. Achia, achia nafsi za watu hawa kwa jina la Yesu. Nairejesha heshima, nairejesha heshima, nairejesha haki, maisha ya amani ya ndoa, maisha ya amani ya nafsi, kwa jina la Yesu rejeshewa, kwa jina la Yesu rejeshewa, kwa jina la Yesu rejeshewa, kwa jina la Yesu rejeshewa. Vifungo vyote vya mizimu, vifungo vyote vya mapepo, vifungo vya malango ya kuzimu, roho zinazofuatilia madhabahu za mashetani zinazomiliki maisha, ninazilipua, ninazilipua kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Madhabahu za wachawi, madhabahu za majini, madhabahu za mapepo, ninazilipua, ninazilipua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, natamka kurudisha, natamka kurudisha taji. Unaweza kugusa watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa sasa. Roho Mtakatifu, gusa watu hawa. Roho Mtakatifu, gusa maisha yao. Roho Mtakatifu, yatenge mbali na kuonewa vyote na kamba za mauti, kamba za uovu, malango ya kuzimu, yaachie, achia, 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 achia madhabahu zote za mapepo na majini, mashetani ya kila namna. Haya, achia, achia, achia. Ana na mikosi, kamba za uovu, vifungo, vifungo, achia, vifungo, achia, vifungo, achia, vifungo, achia kwa jina la Yesu.
Yesu,
Vifungo achia kwa jina la Yesu.
fungua kwa
Achia, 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 achia.
malazi ambayo yangu
Natangaza urejesho, natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa, natamka kufunguliwa, neema na amani, ufunguo wa ndoa, ufunguo wa kazi, ufunguo wa uchumi, maisha ya amani.
sasa
Ninakemea magonjwa, ninakemea mateso kwa jina la Yesu. Kila rada za mapepo zinazotafuna mali ya watu hawa ninazifua, ninazibomoa, ninaziangusha.
kwa asante,
Fumbo za mapepo, fumbo za mashetani, kwa jina la Yesu natangaza kubomolewa, natangaza kuvunjika kwa jina la Yesu.
asante.
Neema yako Yesu ikatawale maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Mwokozi. Magonjwa yote naamini yamekwisha kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 Haleluya. Tamka maneno haya. Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako na kwa neema yako ambayo kwa kupigwa kwako pale msalabani sisi tumepona na tumeokolewa kwa neema yako. Ee Yesu, shetani hatupendi, ndio maana ametupatiliza hukumu ya adhabu. Maisha yetu yamekuwa maisha ya majuto, maisha ya mateso. Tunapata chakula kwa kujihatarisha sana, lakini Yesu, hatuna hatia sisi. Waliosababisha mateso haya hawapo hapa, wengine wapo, na wakati wanafanya uchawi wa kumiliki maisha yetu, wewe Yesu uliona na Yesu ulikuwepo. Na katika mchana wa leo nakutaka wewe Bwana, wewe na nguvu zako, okoa maisha yangu, okoa nafsi yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na uchawi wake, utawala wa majini. Ninakukataa, ninakukataa, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Ndoa za majini, mikataba ya kuzimu, laana za ukoo, ninajichomoa kwako, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, pokea maisha yangu, pokea ndoa yangu, pokea afya yangu, pokea moyo wangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wachungaji, naomba tuombe sasa. Inua mkono wako wachungaji kule, naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Na Roho Mtakatifu akikwambia kumgusa huyo mtu, mguse. Na Roho Mtakatifu anapita hapa katikati ya watu hawa. Nguvu za giza zilizo ndani ya watu ninaziagiza kuwaachia. Naagiza mapepo kuondoka. Naagiza roho za mizimu kuachia. Naagiza kamba za mauti kuachia. Hebu tuombe sasa kwa jina la Yesu. Yesu, asante kwa sababu kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako tumewekwa huru, na neno lako limesema hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo, maana sheria ya Roho wa uzima, huo uzima umetuacha huru. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia uwepo wa Roho Mtakatifu, naagiza uvuvio wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, pita, pita sasa kuokoa, pita sasa kuponya, pita sasa kurejesha, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Rejeshewa uzima, rejeshewa uzima, rejeshewa uzima, rejeshewa uzima, rejeshewa ushindi na amani kwa jina la Yesu aliye hai. Kama uovu na mateso, kamba za kuzimu na mauti, ninaziagiza kuachia watu hawa, naagiza kuachia watu hawa siri za uchawi na madhabahu zao, naagiza kukatika, naagiza kuvunjika kamba za mauti, kamba za uovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha. Kila pando lisilopandwa na Bwana Yesu, na agiza ling'oke, na agiza liachie, na agiza ling'oke, likapotee kwenye maisha ya watu hawa.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 ninatamka ukombozi wa maisha ya watu hawa, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyotekwa ninaagiza ifunguliwe, kila nafsi iliyotekwa kwa jina la Yesu ifunguliwe. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea uzima. Magonjwa yakapotee, ndoto mbaya zipotee, mateso yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Natamka kutengwa mbali na roho zinazofuatilia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwa maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Yesu asante, Yesu asante kwa neema yako, kwa utukufu wako, kwa urejesho wako, kwa utendaji wako, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu vya Bwana vidumu kuwa vyako Bwana, ukitenda Bwana, ukifungua, kwa jina la Yesu Mwokozi. Liinuliwe jina lako, lihimidiwe jina lako tangu milele na hata milele. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukayahuishe maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Bwana wetu. Haleluya, haleluya Yesu, haleluya Bwana Yesu. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Mungu wetu. Haleluya, amen. Amen. Kuanzia sasa natamka kufunguliwa kwako. Natamka uwekwe huru kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya na mawazo ya kishetani hayatakunasa tena. Waliokuchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe. Kwa jina la Yesu pokea ushindi na amani. Bwana akubariki sana. Kuna mambo mawili nataka niombee kabla sijarudi kukaa. Kuna mtu hapa ambaye tulikwenda pamoja katika mahubiri, na tangu nimeeleza shuhuda zangu na maneno haya, mwenyewe nafsi yako inakushuhudia, inakwambia njia zako si sawa mbele za Mungu. Na kwa sababu si sawa, muda wowote shetani ana uwezo wa kukuvamia, hautakuwa salama. Nataka nikwambie neno hili, waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Utakuwa salama sana ukirudisha maisha yako kwa Mungu. Ukiwa upo hapa unayetamani kurudisha maisha yako kwa Mungu, hebu niombe unisogelee nawe. Nataka niombe kwa ajili ya mtu huyu. Ni kweli shetani huwa anatuharibia mfumo wa kumsogelea Mungu kupitia changamoto na mapito ya magumu. Lakini mbingu zina rehema, mbingu zina msamaha kama tukikubali. Wewe unajijua. Naomba kila mmoja jitafakari nafsi yako. Je, uko sawa mbele za Mungu? Sina maana ya kusali, sina maana ya dini, nina maana Yesu kuwa ndani yako. Yesu akirudi leo utaenda? Nataka nikwambie na nisikutishe. Mimi nilipata bahati ya kuokoka kutoka kwenye dini. Wewe je, haya niliyoyashuhudia kama liko kwako jambo hata moja, naomba usitake turudi nyumbani haujatengeneza. Haujui next time ya wewe. Niombe usogee, niombe kwa ajili yako. Najua wapo wengi ila wanaona aibu. Acha aibu. Acha aibu rafiki. Acha aibu. Huwa tunasema kwa misali, mficha kizazi hata zaa, na mficha ugonjwa mauti humuumbua. Kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie hili neno? Mungu anapenda akusaidie. Mungu anapenda akusaidie.
Msikia
Mungu anapenda akusaidie.
yeri.
Piga.
Hatua tu, kimbia. Nitaje jina la Yesu kwa ajili ya maisha yako.
Kwake Mungu
Kuna mwingine alikuwaga ameokoka zamani na alikuwaga ni mtumishi mzuri, lakini kwa ajili ya changamoto za dunia akawa ameuacha wokovu, akarudi nyuma, akapotea dhambini. Mbingu zina uwezo wa kukurudisha.
heri tuta
Na nataka nikwambie, Biblia imesema msiyakumbuke mambo ya zamani.
kwake
Mungu haangalii mwanzo wako, anaangalia mwisho wako.
furaha shida
Anataka arudishe thamani yako.
hazitakuwa.
Na alisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufi.
Yesu ai
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anapenda sisi turudi kwake ili tuweze kuyaepuka mabaya yasitupate.
atatuliza we soda na
Lazima tuwe na maamuzi magumu ya huyu Yesu kutakiwa aingie ndani ya maisha yetu.
dhambi jo. Heri, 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 heri tutakusanyika kwake
Asante. Hebu kimbia na hesabu mpaka 3.
kwa furaha,
1,
shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
2,
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu.
Eli, Eli,
Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
uni. Asante. Weka mkono wako kifuani. Sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, Baba Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizitenda makusudi kwa kudanganywa na shetani. Lakini sasa Yesu, nimesikia ushuhuda na mafundisho ya neno lako. Moyo wangu sasa unaogopa. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, kwenye vitabu vya hukumu. Uliandike jina langu sasa kwenye kitabu cha uzima. Ninakukabidhi maisha yangu Yesu, nikimkataa shetani na kazi zake zote na ubaya wake wote. Ninakupokea Yesu tangu sasa, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa wokovu wa kweli. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi, neno lako lilisema hakuna mtu ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Na ulisema ni furaha iliyoje mtu mmoja mwenye dhambi akitubu. Tazama, nafsi hizi sio mtu mmoja, ni watu makumi. Naomba Bwana wapokee. Naomba mbingu zifunguke kwa ajili ya watu hawa. Kuzimu isiwajue tena. Kwa jina la Yesu, ninawatenga mbali na giza la kuzimu. Ninawatenga mbali na dhambi. Kuanzia sasa naweka mpaka. Roho Mtakatifu, tawala maisha yao, watunze kwenye utakatifu, uaminifu mbele zako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Mungu awabariki. Mungu anapookoa mtu anamwambia usitende dhambi tena, msitende dhambi tena. Mungu amewasamehe. Hebu nisaidie kumwambia Yesu asante. Punga mkono, sema asante Yesu. Sema tena ubarikiwe Yesu. Amen.
Amechelewa. Sema haki yake mwenye haki,
Haki yake mwenye haki,
haki yake mwenye haki
haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa juu yake, Uovu wake mwenye uovu
Uovu wake mwenye uovu
utakuwa juu yake mwenyewe.
Utakuwa juu yake mwenyewe.
Baba, sema Baba, sema kwa sauti Baba, hata uchukua uovu wa mtoto wala mtoto wake hata uchukua uovu wa baba yake.
Baba, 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 hata uchukua uovu wa mtoto wala mtoto wake hata uchukua Uovu wa baba yake.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki Itakuwa juu yake.
Ee Yesu, Ee Yesu, ninasimama leo kwa haki yangu, Waliotenda dhambi
Ee Yesu, Ee Yesu, ninasimama leo kwa haki yangu. Waliotenda dhambi ni baba zetu, leo hawapo.
ni baba zetu, leo hawapo, Na wakati wanatenda dhambi,
Wakati wanatenda dhambi, mimi sikuwepo.
mimi sikuwepo, Ninakataa, ninakataa, laana hizo, umasikini huo, ajali hizo,
Ninakataa, ninakataa laana hizo, umaskini huo, ajali hizo, magonjwa hayo, mikosi yote, kutokuolewa, kutokuoa, kutokuzaa, umaskini, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
magonjwa hayo, mikosi yote, kutokuolewa, kutokuoa, kutokuzaa, umasikini, ninakataa, ninakataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Amen.
Tuimbe huo wimbo wasioshwi dhambi zangu.
Tenzi namba 70.
Wakati huo tunaimba, naomba uanze kukasirika. Leo tunataka tuiwashe moto kuzimu.
Namba.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nimejua siri zote
Nimejua siri zote zilizosababisha maisha yangu kuishi bila amani.
zilizosababisha maisha yangu kuishi bila amani. Kuanzia leo ninazikataa roho zinazofuatilia
Kuanzia leo ninazikataa roho zinazofuatilia maisha yangu, ukoo wangu, familia yangu, jamii yangu, Kwa jina la Yesu.
maisha yangu, ukoo wangu, familia yangu, jamii yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, nyota yangu, malango yangu hayatamilikiwa tena, na roho za kuzimu, tawala za majini, laana za ukoo, nguvu za uchawi, kwa jina la Yesu ninatangaza,
Kuanzia leo, nyota yangu, malango yangu hayatamilikiwa tena na roho za kuzimu, tawala za majini, laana za ukoo, nguvu za uchawi, kwa jina la Yesu. Ninatangaza,
ewe mateso,
ewe mateso, ewe magonjwa,
ewe magonjwa, kuanzia leo, bye bye, bye bye, laana bye bye, laana bye bye, kwa jina la Yesu ninavua, ninavua kamba la mateso, kamba la umasikini, kamba la uchawi, kamba la uganga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kuanzia leo,
Piga sasa mwenyewe, piga kwa jina la Yesu aliye hai. Piga hizo roho zote zinazomiliki maisha yako. Hebu futa kila maagano na mikataba yote, futa kila vifungo vya kuzimu.
Roho za Freemason
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Yasiyowezekana. Ulisema mwenyewe Bwana ya kwamba hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza simama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Na sasa tunasimama kwa jina la Yesu. Lile neno ulilolisema Bwana, ninaliagiza sasa likafukuze kila roho iliyosimama mbele ya wajoli wako kuanzia leo. Wapo wengine ni mateka, wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo ya shetani, hakuna mtu wa kuwaokoa. Wamekuwa ni mateka ya kuzimu, hakuna mtu wa kuwarudisha. Wengine wamefanywa misukule, wengine wamefanywa wagonjwa wasiopona, wengine wamefichwa kuzimu. Ninatangaza urejesho, ninatangaza kurudisha. Kuzimu itaharuki. Ninawapiga majenerali wa mapepo, ninawasha moto kuzimu, ninarani kafara, ninarani madhabahu, ninarani kuzimu, ninachoma moto utawala wa anga, majeshi ya majini ya anga, utawala wa ardhi, utawala wa kuzimu, malango ya kuzimu ninayafuta, ninayachoma, ninachoma, ninachoma, ninachoma vifungo vyote vilivyoshikilia maisha ya watu hawa, ninaagiza vifundike, viachie, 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 vifungo vikatike, hati za mashitaka zifutwe, michoro ya mapepo, mafundo ya wachawi ninayavunja kwa jina la Yesu. Wewe Bwana peke yako utatuamlia amani. Ninatangaza amani yako sasa, ninatangaza ushindi wako sasa, urejesho katika ulimwengu wa roho, maana ulisema utarudisha hata miaka iliyoliwa na nzige, palale, tunutu na madumadu. Natangaza kurejeshewa watu hawa, natangaza kurejeshewa mama huyo haki yake. Kuanzia leo hapata kuwepo mtu tasa tena mahali hapa, wala mwenye kuharibu mimba. Hapata kuwa magonjwa, hapata kuwa mauti isiyotokana na wewe Bwana. Laana za ukoo, madhabahu za mapepo zitengwe mbali na watu hawa kwa jina la Yesu. Ninatamka amani, natamka baraka, natamka uzima, kurudiwa upya, kupandishwa thamani, uamsho wa Roho Mtakatifu ukapenye kurudisha haki za watu wako kwa jina la Yesu Mwokozi. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Yupo kwa ajili ya maisha yako, na mimi nataka nikutangazie leo, hakuna hatia itakayonasa maisha yako. Yesu aliyetufia msalabani yupo hapa aondoe changamoto inayosumbua maisha yako. Hata kama umeumwa magonjwa ambayo wamekwambia utakufa, jina la Yesu lina uhakika nalo, halitaacha upotee. Yesu yupo akusaidie, akutendee muujiza leo. Funika macho yako mahali ulipo. Come on.
Sasa
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako.
sema maneno haya, sema asante Bwana Yesu kwa sababu ya msalaba
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya msalaba
ulioangikwa wewe Bwana
ulioangikwa wewe Bwana kwa ajili ya dhambi zangu,
kwa ajili ya dhambi zangu, maana usingekuwa wewe
maana usingekuwa wewe
hata sasa nisingekuwepo.
hata sasa nisingekuwepo.
Ee Yesu, wewe umesema hakuna hukumu ya adhabu
Ee Yesu, wewe umesema hakuna hukumu ya adhabu
juu ya walio katika wewe.
juu ya walio katika wewe.
Ee Yesu, tazama shetani anavyonishitaki
Ee Yesu, tazama shetani anavyonishitaki maisha yangu kwa magonjwa, kwa vita vya kiroho, kwa wachawi anavyonisakama
maisha yangu kwa magonjwa, kwa vita vya kiroho, kwa wachawi anavyonisakama na kusonga maisha yangu,
na kusonga maisha yangu, nipoteze amani.
nipoteze amani. Kuanzia leo mimi sikujua,
Kuanzia leo mimi sikujua,
lakini sasa najua
lakini sasa najua
hakuna tena
hakuna tena
hukumu ya adhabu,
hukumu ya adhabu, kwa sababu
kwa sababu kwa kupigwa kwako
kwa kupigwa kwako nimepona.
nimepona. Ninafukuza sasa, ninafukuza sasa kila mateso, kila hukumu, kila hazina za shetani zinazomiliki maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ipotee kuanzia leo.
Ninakutukuza sasa, ninakutukuza sasa kila mateso, kila hukumu, kila hazina za shetani zinazomiliki maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ipotee kuanzia leo.
Moyoni mwangu ninafungulia, ninafungulia hazina za mbinguni, hazina za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Moyoni mwangu ninafungulia, ninafungulia hazina za mbinguni, hazina za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo.
Baba Mtakatifu, Mfalme, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu, kwa maana umetenda mambo makuu katika maisha yangu.
Shukuru Mungu wewe mwenyewe. Hata kama kuna magonjwa yaliyokusonga, anza kuona uzima sasa, kuona uzima sasa, anza kuona ushindi sasa, anza kuona mateso yameondoka, anza kutangaza ushindi.
Ninakuhimidi mfalme wa amani, nakuinulia sifa na utukufu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema.
Bendera ya Yesu inapepea, bendera ya Yesu inapepea kwako.
Asante kunifungua.
Umasikini kwako mwisho, mateso kwako mwisho, vifungo sasa mwisho, kwa jina la Yesu tumepona, tumepona, Yesu Kristo.
Walirusha magonjwa yasiyopona katika mwili na roho, walinifunga macho nikawa kipofu, lakini umenifungua. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza mfalme wa amani, umeniponya mfalme uliye hai.
Tumepona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Jehova.
Mimi nimepona, mimi nimepona.
Asante Kristo mwenye nguvu na mamlaka.
Yesu asante.
Asante mfalme wa amani.
Kushukuru kwa neema yako. Asante kwa kupigwa kwako.
Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Asante kwa kupigwa kwako.
Asante, umetakasa moyo wangu.
Asante kwa kupigwa kwako. We are
Asante, umeufinyanga moyo wangu kwa upya. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Mwana wa Daudi.
Thank you, Jesus.
Pokea sifa na utukufu Jehova Bwana, ulipoumua Baba, nimefunguliwa, nimepona.
Thank you, Jesus. You are Lord. You are God. You are Savior. You are Savior. You are deliverer. In Jesus.
Pokea sifa na utukufu Baba.
In Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya msalaba.
Asante mwana wa Daudi.
Asante kwa ajili ya msalaba.
Asante Mungu uliye hai.
Asante kwa
Asante Mungu wa Israeli.
Asante Mungu wa Eliya.
Asante Mungu wa Eliya. Pokea sifa na utukufu Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Mungu mwenye nguvu.
Pepo ya ukoo, mizimu, piga, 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 piga.
Yesu Kristo Asante Baba. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Laana za ukoo, laana za ukoo, laana
Kwa wale waliofungwa, wale waliopoteza haki zao, walioonewa na shetani kwa muda mrefu, kwa magonjwa, laana na mateso.
Riko rabokoro masara bokoro ndarabakarabas karabashandara bokoro ila makandara bagarabas
Wengine unalala unaota ndoto mbaya, unaota unalishwa nyama, unaota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, na imekuwa sababu hata maisha yako yamekuwa ya wasiwasi, huna amani, unafanya kazi sana, huoni hela yoyote.
sama kota karabasida bokoro Jehova rabakarabashandara.
Bwana amelituma neno hili kwa ajili yako. Kwa msalaba na kifo cha Yesu sisi tumepona.
Amen.
Ukiwa uko mahali hapa mwenye matatizo hayo, hebu nikutake usogee mbele nitamke neno kwa ajili yako.
Amen.
Hakuna hukumu ya adhabu katika wale walio katika Kristo.
Yesu
Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeshapona Bwana.
tumepona.
Amen.
Tumeshapona.
Amina.
Amen.
Na hayo mwisho leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa sasa yatosha.
Amen.
Umasikini, mikosi ya wachawi leo mwisho yatosha.
Amen.
Umemtesa mtu huyu miaka mingi, haijalishi agano la mateso lilikabidhiwa kwenye kitabu cha uchawi. Mafundo yamefungwa kuzimu, mafundo yametangazwa angani, mafundo yamefungwa kwenye miti mikubwa na kwenye mawe majabali. Natamka kwa jina la Yesu, majabali yanapotea, lakini Yesu hapotei. Miti inakatika, lakini Yesu hafi. Mabahari yanakauka, lakini Yesu hana mwisho. Ziwa lina mwanzo na mwisho, Yesu hana mwisho. Kama vitu hivyo vilivyo na mwanzo, mateso haya yalikuwa na mwanzo. Kama vitu hivyo vilivyo na mwisho, ni mwisho leo mateso, ni mwisho leo laana, ni mwisho leo hatia, ni mwisho leo magonjwa, kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Amina. Amina.
Receive your miracle in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninatamka kupokea uzima, natamka kupokea ushindi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote zinaanguka.
Ninafuta roho zote za mateso, laana zote na mikosi, kwa jina la Yesu.
Laana zote. La mashaka la katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafukuza kila roho.
Garabashanda robokota bosa.
Watumishi, naomba tuweke mikono yetu juu ya watu hawa sasa.
Ora bakarabasha bokoro mosa.
Kwa jina la Yesu Kristo, nafungua uzima sasa, nafuta vifungo vyote
Ora bakarabokoro mosa. Iyo korobokora
Kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani.
kwa jina la Yesu.
Pokea.
Umeshindwa shetani, kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya.
haki za
Natangaza kufunguliwa, natamka kufunguliwa.
Pokea kufunguliwa. Pokea uzima.
Pokea uzima
Kwa jina la Yesu Kristo.
yasiyowezekana kuanzia leo
Pokea nguvu Yesu Kristo.
Pokea
yatawezekana.
Kwa jina la
Alipotea yakarudishwe, yaliyoharibiwa yarudishwe kwa jina la Yesu.
katika elimu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea maarifa. Pokea ufahamu katika elimu yako, elimu ya dunia, elimu ya Kristo.
Pokea uzima. Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu gusa.
Pokea jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Baba, mamlaka yenye nguvu imezayo nguvu zote. Pokea
Ninafukuza mateso, huzuni na hatia
Yesu Kristo.
ninafukuza mamlaka ya pepo wabaya, ninafukuza nguvu za giza, nguvu ya uonevu, nafukuza kwa jina la Yesu.
zote. Hakuna hukumu ya adhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya kukataliwa nafukuza kwa jina la Yesu.
Natangaza ushindi, natangaza uzima, roho za kukataliwa, laana na
Nafukuza
Roho ya maradhi
mikosi na balaa za kila
na kwenye
nafukuza kwa jina la Yesu Kristo.
namna, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha tumaini jipya, narejesha ushindi na uzima, narejesha uamsho katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, magonjwa, mateso na laana, vifungo, kwa jina la Yesu, achia maisha, achia maisha, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka. Kwa kupigwa kwa Bwana huyu ameokoka. Nafukuza mapepo, laana za ukoo, laana za nchi, laana za familia, laana za ardhi, nafukuza ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Nakuapisha shetani, nakuapisha shetani, kwa jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea.
Mateso iwe mwisho. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Watu hawa wamepona kwa jina la Yesu.
Ninafukuza magonjwa, ninafukuza kila laana, nafukuza ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwako na kwenye kizazi chako, ninafukuza kila nguvu za adui, ninazifukuza kwa jina la Yesu. Ikuachie, ikuachie na kila roho za ibilisi, ikuachie kila roho ambayo inataka kuharibu mtoto wako, ikuachie. Anguka kwa jina la Yesu, pewe haja ya moyo wako.
Yesu
Amen.
tembea ndani ya maisha yetu, hudumia maisha yetu, hudumia
Jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kristo, tembea katika mbingu zilizo wazi.
kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, amen.
Laana za ukoo, laana za ukoo zisikufuatilie tena kwa jina la Yesu. Amen.
Funika macho yako sasa. Nataka nitamke tamko la kiroho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ulisema mwenyewe katika neno lako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19 ya kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa funguo za mbinguni na za kuzimu. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Mamlaka hiyo umetupa wanadamu, na kwa mamlaka hiyo natamka kama mtumishi wako, ninafunga mateso kwa watu hawa yasiwepo milele, kusiweko magonjwa, kusiweko mauti isiyotokana na wewe Bwana, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Amina. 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 Amina.
Roho za uchawi zinazochukua watu misukule, zinazoharibu amani ya watu, zinazoharibu pesa ya watu, zinazomiliki kesho ya watu, ninazikata kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ninafungua hazina za rohoni, hazina za kimbingu, baraka na uzima, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo kwa kanisa lako takatifu. Yesu, kwa neno lako Mungu umesema utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Asante kwa sababu laana na roho zisizo na sababu zinazofuatilia hazina sehemu tena kwa maisha ya watu wako. Huduma zote zitakabali Bwana, pasiwepo uchawi wala roho za kuzimu zenye kulishambulia kanisa. Wewe ni mshindi Yesu, lipe kushinda kanisa lako kwa jina la Yesu Mwokozi. Wote tuseme amen.
Amen.
Tamka maneno haya pamoja na mimi kwa imani, yanakuwa sasa hivi vile ulivyosema. Sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa sababu neno lako limesema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu. Na sasa Yesu, unajua hukumu ya wachawi, unajua hukumu ya laana za mizimu zilizotamkwa juu yangu,
Zilizotamkwa juu yangu,
mashimo yaliyochimbwa
mashimo yaliyochimbwa
ili mimi nitumbukie,
ili mimi nitumbukie,
maneno ya laana yaliyotamkwa juu yangu, wakati yanatamkwa, mimi sikuwepo, lakini wewe Yesu,
maneno ya laana yaliyotamkwa juu yangu, wakati yanatamkwa, mimi sikuwepo, lakini wewe Yesu,
wewe ulikuwepo,
wewe ulikuwepo,
na ndiyo maana kwa wewe,
na ndiyo maana kwa wewe
hata sasa nipo,
hata sasa nipo.
nami nalishika neno hili,
Nalishika neno hili,
hakuna hukumu ya adhabu,
hakuna hukumu ya adhabu,
nami
Silaha iliyofanyika, inayofanyika, itakayofanyika
iliyofanyika, inayofanyika, itakayofanyika juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa giza,
juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa giza, ninaifuta, ninaifuta,
ninaifuta, ninaifuta, haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninatawala, ninamiliki ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Ninatawala, ninamiliki ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Kuzimu isikie,
Kuzimu isikie,
wachawi wakimbie
wachawi wakimbie
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Unaweza omba pamoja na mimi sasa, omba, omba. Yesu yuko hapa anakumilikisha. Nguvu iliyokutesa haitakutesa tena. Wachawi waliosema maneno yao kwa ajili ya maisha yako, maneno hayo yanafutika. Naona laana na mikosi zinaachia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu aliyekufa akafufuka, yu hai hata sasa, yu hai hata sasa, yu hai hata sasa.
Ninakwenda kinyume na madhabahu ya Freemason. Ninakwenda
Ninatangaza kwa jina la Yesu kufuta hatia za mashtaka, kufuta hatia za mapepo, kufuta hatia za wachawi, kufuta hatia za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Yesu, ninatangaza ushindi kwa watu hawa, ninatangaza kutengwa mbali na mateso, vifungo, laana na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya kuzimu,
Usimame Yesu kama Mwokozi wetu, usimame Yesu kama Bwana na Mwokozi kwa jina la Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Yesu. Asante kwa wema na upendo wako. Damu yako inayonena mema sasa ikanene, sasa ikanene kwa jina la Yesu.
Leo zimeshawa, leo zinakuwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana.
Nisikilize kidogo. Mapepo yote yaliyokuwa yamefunga maisha yako yamekuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ulikuwa mgonjwa, hebu jitikise namna hii kwa jina la Yesu, anza kuona uzima.
Amen.
Pokea uzima, pokea uzima.
Hallelujah.
Dalili za magonjwa zimeondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea ushindi.
Amen.
Majaribu yako yamekwisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini nisikilize, ninalo neno moja.
Hallelujah.
Huko mwingine hapa, changamoto iliyokutesa ya kuonewa na wachawi, kufungiwa uchumi na maisha ilisababishwa kwa sababu moja: maisha yako yako mbali na Mungu. Na nataka nikwambie hivi, Biblia inasema Yesu ndiye njia ya ukweli na uzima inayokusaidia wewe kuwa mzima, kuwa salama kwa ukweli na uhakika.
Amina. Amina. Amina.
Hautakuwa salama hata kama umepata muujiza huu, kama hautakuwa na bahati ya kumtaka Yesu na nguvu zake.
Amina.
Amen.
Amina.
Ninalo neno hili kwa ajili yako na ninakushauri, amua maamuzi magumu sasa hivi.
Amina.
Mpe Yesu maisha yako, hiyo tabu haitarudi tena kwako.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Ukiwa uko mahali hapa unanielewa na unatamani kumpa Yesu sasa maisha yako kikweli, usiwe tu mtu wa dini, uwe mtu aliyeokoka.
Amina.
Inua mkono wako juu nikuombee.
Hallelujah.
Maana maisha yako mfumo wake unaujua we mwenyewe, na Yesu anazungumza na moyo wako leo. Nataka niombe na moyo wako huo, na nikuombe wewe ambaye hujaokoka sasa unatamani kuokoka, hebu niombe usogee hapa. Naomba watoto nao msiwatenge, waacheni, ila wasogee upande huu, alafu watu wazima wakae upande wa kushoto. Naomba sogea mbele, sogea. Asante kakaangu pale, sogea, sogea niombe kwa ajili yako. Naona kakaangu pale aliinua mkono, endelea kusogea. Mama yangu mzuri, asante. Asante dada yangu mzuri, asante mamangu, sogea.
Uwe na amani, sogea kabisa, usiogope.
Mama Lord.
Vijana wazuri, sogea, sogea, sogea.
Njoo mama, sogea hapa, sogea hapa mama, sogea hapa, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa.
Yesu anatupenda sote. Yesu amelileta neno hili kwa ajili yetu sote, na nataka nikwambie neno hili kama deliverance yako. Ukitaka ushinde shetani asikuweze milele, usitende dhambi tena.
Sogea kidogo watoto eti. Angalia msi.
Badala yake mtake Bwana Yesu na nguvu zake, utakuwa salama.
Njoo hapa kidogo eti.
Usiipende dunia hii unayoiona na wala mambo yake, kwa kuwa dunia hii inapita na vyote vilivyomo vinapita. Yesu ndiye anadumu milele. Sisi tulikuwa hatufai, lakini kwa huyu Yesu sasa tunafaa. Yesu atakuheshimisha na wewe, wala usijali. Kwa Yesu hakuna kufeli, hakuna hatia wala hasara. Weka mkono huo kifuani sasa. Baba mwangalizi, naomba uniwaongoze watu hawa kwa maombi, nasi tutaomba kwa ajili yao.
Funikeni macho sasa. Funika macho mnifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako jioni ya leo.
Mbele za jioni ya leo
Tumelisikia neno lako
tumelisikia neno lako ya kwamba
ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu
hakuna hukumu ya adhabu iliyo juu yao
iliyo juu yao walio katika Kristo Yesu.
walio katika Kristo Yesu.
Nami Yesu, jioni ya leo ninaomba ufute hatia zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua.
Nami Yesu, jioni ya leo ninaomba ufute hatia zangu zote nilizozitenda kwa kujua, kwa kutokujua.
Tangu sasa futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa nimeamua kufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukaniokoe na ulimwengu huu.
Tangu sasa nimeamua kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukaniokoe na ulimwengu huu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniona.
Asante Yesu kwa kuniona.
Nami ninaahidi nitakutumikia na kukuabudu kwa muda wote nitakaoishi katika dunia hii.
Nami ninaahidi nitakutumikia na kukuabudu kwa muda wote nitakaoishi katika dunia.
Ninayaomba haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninayaomba katika jina la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao kwa jina lako umelituma neno hili, na ni wewe Bwana uliyemhurumia mama yule mjane, ukaondoa tatizo lake, ukamponya kijana wake aliyekuwa tayari marehemu, ukamrudishia uhai tena. Baba, unaona msiba uliokaa ndani ya familia hii, uliosonga ndoa hiyo, uliotesa maisha ya mama huyu miaka mingi. Unaona tabu hiyo Bwana. Katika jioni ya leo, ribosakarababoshatulia, ninaliita jina lako sasa Bwana, likapeye na kufanya muujiza wako kwa ajili ya watu hawa. Haijalishi mapepo yamefunga agano la mateso, haijalishi kuzimu imefunga agano la vifungo na mauti, ninatamka kwa jina la Yesu kuitangua mauti, neema ya uzima ikatembee kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Nataka nikwambie neno hili, hakuna njia ya kuwa salama kwa uganga, uchawi, ushirikina, wala hospitali wala mahakamani, ila njia ya kuwa salama ni moja, kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yako. Kuokoka ni kubadilika, ni kuyaacha mfumo wa maisha yako ya zamani ya dhambi na kuamua kuishi sawasawa na apendavyo Mungu. Uko mahali hapa ambaye nafsi yako hata sasa inakushuhudia haujaokoka, na hivi visa vya kishetani vinayawinda maisha yako, lakini ni Yesu anakupenda na amelituma neno hili kwa ajili yako. Ukiwa uko hapa unatamani kurudisha maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu namna hii. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe uliyeinua mkono, nimkabidhi Yesu maisha yako. Kuanzia leo ninapotamka maneno haya, malango ya kuzimu hayatanasa tena. Wachawi hawatakaribia maisha yako wala kuyatesa tena, kwa kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako na amekukomboa kwenye laana hizo zote. Kwa kuwa kwa ukiri wako alisema, yeyote atakayelikiri na kuliamini jina la Yesu ataokolewa. Nami natamka kuokoka kwako kutoka kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Asante mama. Niombe wewe uliyeinua mkono usiushushe. Inua hivyo hivyo juu, inua tu. Asante. Ukiwa umeinua hivyo, hebu niombe unisogelee sasa hapa. Na mkono wako, sogea, sogea mamangu. Sogea, sogea kakaangu, sogea. Nataka niombe na wewe. Hakika hata kuacha wala hata kutupa. Ni yeye yule aliyeokoa hao tuliowasoma kwenye Biblia, ndiye atakayeanza kutenda kwako leo. Niombe, sogea tu, sogea wamama wazuri, sogea. Niombe watoto wasogee, na watoto wasogee upande hapa, msiwatenge mbali watoto hapa. Ehe, watu wazima wasogee upande huu. Ehe, sio mbali, hapa hapa wakae, na wao wanaokoka. Ndiyo maana Biblia ilisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Kwa hiyo watoto wanapokwenda kwa Yesu wanaokoka, na wasipoenda kwa Yesu wanahukumiwa, kwa kuwa kila roho yenye dhambi ndio inakufa. Na hawa watoto wanajua dhambi, wanajua dhambi. Twingine ni tutoto hivi, ila ni tuchawi, na twingine ni tumalaya, huku ni utoto hivi hivi, tunajua dhambi. Kwa hiyo kanapokuja kuokoka, wachungaji msituzuie, tuacheni tuokoke, na Mungu atatusaidia. Sasa funika macho yako, tamka maneno haya kwa imani. Huo mkono uweke kifuani sasa. Tamka maneno haya kwa imani, sema asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa sababu unanipenda.
kwa sababu unanipenda.
Ulikuja duniani kwa ajili yangu.
Nilikuja duniani kwa ajili yako.
Kama usingekuja Yesu,
Kama usingekuja Yesu,
nisingekuwepo leo.
usingekuwepo leo.
Maana yamkini shetani angeua hata baba zangu,
Maana yamkini angeua hata baba yangu.
shetani angemaliza ukoo wetu.
Shetani angemaliza hata ukoo wetu.
Hata kuwepo kwangu leo ni neema.
Hata kuwepo kwangu leo ni neema.
Lakini Yesu, ninaishi maisha yasiyo ya kwangu
Yesu, ninaishi maisha si ya kwangu,
kwa sababu ya madhambi yangu,
kwa sababu ya dhambi zangu,
kwa sababu ya makosa yangu.
kwa sababu ya kosa zangu.
Lakini sasa Yesu, nimeujua ukweli ambao wewe Yesu ulikufa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Sasa Yesu, nimeujua ukweli ambao wewe Yesu ulikufa kwa ajili yangu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Ninaomba unipokee, nisamehe dhambi zote,
Naomba unipokee, nisamehe dhambi zote,
ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu.
ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu.
Tangu sasa niandike
Tangu sasa niandike
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote
Ninamkataa shetani na kazi zake zote
na ubaya wake wote.
na ubaya wake wote.
Ewe shetani, ninakukataa na magonjwa yako na uchawi wako kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, ninakukataa na magonjwa yako na uchawi wako kwa
Bandika mkono wako waombaji, watumishi wa Mungu, omba, tuombe. Hebu tuendelea kusema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa vifungo vyote, vifungo vyote vya mashetani.
Nguvu katika jina
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninazikemea.
Kwa jina la Yesu.
Ninazikemea nguvu zote za wabaya.
Kila roho za mateka, hasira zote za dhambi, ninatangaza kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hawa, achia maisha yao. Roho za mapepo, roho za mauti, vifungo vya kuzimu,
Waombaji, wekeni mikono yenu juu yao.
Mapepo yako na kwa jina la Yesu, weka mkono kemea, weka mkono kemea, weka mkono kemea, weka mkono kemea, kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyejificha, pepo uliyejificha, haya, agiza moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyuka, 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 bomoka, achia, potea, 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 kwa jina la Yesu. Bora basi, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa ninatamka kufunguliwa kwa watu hawa, kutengwa mbali na hatia, hati za mashtaka za shetani ninazifuta kwa jina la Yesu. Yesu, asante kwa ukombozi na wokovu wako. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Hali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Imba kwa sauti kwa
Bwana, ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Wokovu umenipa. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Bwana Yesu,
Niseme nini Bwana?
Yesu,
Ninashukuru.
niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Jina la Yesu.
Niseme nini Bwana?
Umeshindwa shetani.
Ninashukuru.
Niseme nini?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Funika macho yako sasa, sema asante Bwana Yesu.
Bwana.
Sema tena asante Bwana Yesu, neno lako nimelisikia,
Neno lako nimelisikia,
nami ninalishika sasa.
nami ninalishika sasa.
Jioni ya leo ninakukabidhi maisha yangu,
Jioni ya leo nakukabidhi maisha yangu.
Wewe u Mungu wangu, umefichua siri nyingi, nami naogopa, lakini kuanzia leo
Wewe u Mungu wangu, umefichua siri nyingi, nami naogopa, lakini kuanzia leo
ninakutaka wewe Bwana na nguvu zako,
ninakutaka wewe Bwana na nguvu zako,
linda maisha yangu, Shetani anitafutapo asinione mimi, akuone wewe.
linda maisha yangu. Shetani anitafutapo asinione mimi, Akuone wewe.
Asante Bwana Yesu.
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 Haijalishi kuna jambo lolote linaendelea katika ulimwengu wa roho dhidi ya maisha yako, Bwana Yesu asimamie hatua zote za maisha yako, akakulinde siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Wachungaji, tutamke baraka kwa watu hawa. Neema ya Mungu ifunike kanisa. Mungu afunike kanisa la Tanzania, kanisa la Kenya, kanisa la Uganda, kanisa la Afrika, kanisa la dunia yote.
Mikono naweka mikono mbele zako
Hebu tuombe wote, na wewe mshukuru Mungu kama utaweza. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante.
kwa maana Bwana umetuponya wewe, umetuponya na COVID-19.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu.
Ninaamini umetuponya kwa sababu Bwana wa rehema, nchi inakuamini wewe, ni nchi inayokujua wewe.
Nasi
Kwa jina la hai Baba, tembea na utumishi wako, tembea wako huru kwa kila mmoja mmoja Bwana, akisikiza neno lako Bwana, akitafakari neno lako Bwana.
Baba, angalia wajoli wako sasa, wako mbele ya madhabahu yako uliyoiandaa kwa siku 5. Baba, naomba uponyaji uponyaji Bwana uonekane, njia zako hazichunguziki, lakini Bwana tunaamini kwa jina la Yesu, jina lililo kuu, jina lililo la nguvu, jina lililo na mamlaka, jina lililo na uweza, jina lililo na ushindi.
Asante Yesu Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana ambaye neno lako Baba, tembea naye Baba, mtumishi wako Bwana, tembea na utumishi wako wote, wakiwemo wachungaji wote, ukibariki mkono wako Bwana, nakataa aina zote za zikanyamaza kimya kwa watumishi wako, kwa baraka zako, kwa jina la hai Bwana wakiinuka, Bwana watumishi wako, watumishi wako Bwana, kwa jina la hai mahitaji yaonekana katika neno Bwana majeshi ambalo limepandwa juu ya watumishi wako kuanzia Jumatatu mpaka leo.
Tushindie Bwana, tushindie Mfalme, tupiganie Bwana, ipiganie nchi yako ya Tanzania, ipiganie Bwana Afrika Mashariki, ipiganie Bwana Afrika, bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia.
Baba, nahitaji kama kibali watumishi wako wote wakachukua hatua waokoke watu majeshi wako Bwana majeshi wako ili Bwana majeshi waokoke hata siku ya Bwana majeshi wasije hukumiwa, maana neno lako limeshapandwa, neno lako lishashirika watumishi wako.
Baba, tupiganie, simama nasi, simama nasi, simama nasi Mfalme, simama nasi katika jina la Yesu.
Ninakusifu na kushukuru, utatenda kuonekana juu siku ya utukufu utafanyika, maana ufanyika chini ya mapenzi yako Bwana.
Asante Bwana, asante, umesikia maombi ya watakatifu wako.
Asante Baba Bwana, asante kwa ushindi wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa watumishi wako ambao Bwana majeshi ni wanafanya kubariki mtumishi wako kwa jina la Yesu.
Asante maana maombi ni manukato mbele zako, mbele za kiti chako cha enzi. Amen.
Asante Baba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisikilizeni maneno haya napotamka, na wewe sema hivyo hivyo, sema: E Baba,
E Baba,
naja mbele zako,
naja mbele zako,
nimetenda dhambi, nimekuwa mtumwa wa dhambi katika maisha yangu yote, lakini leo nimeamua kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, E Baba, niokoe tena.
nimetenda dhambi, nimekuwa mtumwa wa dhambi hakika maisha yangu yote, lakini leo nimeamua kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, E Baba, niokoe tena.
Naahidi mbele zako Bwana majeshi, niwe mwaminifu.
Naahidi mbele zako Bwana majeshi, uwe mwaminifu.
E Baba, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu kile cha mauti, ulihamishe jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima.
E Baba, naomba ulifiche jina lako, uhamishe jina lako.
Ulihamishe katika jina naahidi mbele zako kuanzia sasa niwe mtu
Naahidi mbele zako kwamba kuanzia sasa nitakuwa mtumishi wako, nitafanya kazi kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote.
nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote nikiwa
Asante Baba, tukiomba na kushukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Amen.
Amen.
Hebu tuombe sasa kwa
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, tazama watumishi wako wametamka kwa maneno yao, wamekiri kwa kinywa chao kwamba kuanzia sasa watakuwa mtumishi wako, watakutumikia Bwana katika maisha haya, katika ulimwengu huu.
Baba wa rehema, mfalme uliye mkuu, ninamsogeza binti huyu mikononi mwako, amekubali kutupa na kukupokea wewe kama Bwana wa maisha yake. Mungu wangu na Baba yangu, naomba umlinde, naomba umtunze, naomba umuhifadhi.
Nami natamka baraka juu yao.
Baba wa rehema, tunafungua vifungo vyote vya giza, tunafungua mapepo yote mabaya hayana mamlaka katika jina la Yesu.
Ninakamata nguvu za giza muda wa chao, ninakamata aina zote za laana, laana za ukoo, laana za wazazi, ninavunja karibu, hazina mamlaka. Watumishi wako Bwana utawalinda watokapo, utawalinde asubuhi na jioni, utawalinda muda wote Bwana.
Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Nakuhamisha, ninakuhamisha, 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 ninakuhamisha.
Asante mtumishi wako, watumishi wako, utabariki mtumishi wako, utawalinda mtumishi wako Bwana, wakasimama imara katika neno lako, wakasimama imara katika mtumishi wako, wakasimama imara juu ya mtumishi wako Bwana.
Toka, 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 fire, fire, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, ndio kuonekana mji wako kwa jina la Yesu. Nakataa pepo la ukoo, pepo la ukoo, pepo la ukoo, pepo la wazazi, pepo la kichawi, pepo la mizimu, kwa jina la Yesu hai, hizo roho nazivunja na kuharibu zile mamlaka.
Ninaagiza kwenye mwili huu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninakuagiza, nakuagiza, nakuagiza, toka katika jina la Yesu, nakuagiza, toka katika jina la Yesu.
Nahitaji Bwana, fungua mlango wa uponyaji, mlango wa kuokoka, mlango wa kufuata maneno yako.
Naagiza Roho Mtakatifu, naagiza miale ya moto ishuke juu ya mwili wako katika jina la Yesu, katika Yesu, katika jina la Yesu, mwachie, mwachie katika jina la Yesu.
Asante kwa Asante kwa ushindi wako Bwana. Endelea na watumishi wako sasa. Endelea kuonekana mtumishi wako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Tembea na wana wako wote.
Baba, katika jina la Yesu.
Ukiwabariki watumishi wako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Tembea kwa kila moja moja.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Kazi watumishi wako Bwana ambao wamekiri kwa kinywa chao kwamba kuanzia sasa Bwana Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ninakuhamisha, ninakuhamisha katika jina la Yesu. Ninakutosha katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Baba, ndiye kuonekana mtumishi wako.
Asante Bwana wangu.
Ninakusifu na kushukuru, unakwenda kutenda, unakwenda kuonekana juu ya nyumba zao. Baba, utawalinda usiku na mchana, utalinda walalapo na waamkapo. Asante Baba, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Wakati wanasababisha mimi sikuwepo. Hey Yesu, lakini wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo. Magano ya kiganga jifute. Hebu tamka kujifuta magano ya kiganga, magano ya kichawi, magano ya kichawi, mizimu ya ukoo, magano ya umalaya na uzinzi, ulevi, ndoa nyingi, magonjwa, yupo kwa ajili yako. Naona moto unashuka, naona moto unashuka, naona moto unashuka. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Jitoe, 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 jitoe. Vifungo vyote, mikataba yote kumilikishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana kuanzia leo, kila kuzimu, kila laana ya kuzimu, laana ya kutoolewa, laana ya kutoolewa, laana ya kutoolewa, laana ya kutoolewa, jifute masikini, jina la Yesu, kumilikiwa nyumba, kumilikiwa kichawi, jifute kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu aliye hai. Rabosa, tunatangaza kwa In the name of Jesus, come over. Yes. Move out. Yes. All out. Yes. All the spirit of the devil. Yes. Move out in the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Tawala zote na ianguke. Baba ya mizimu, mapepo, lango la kuzimu. Jina la Yesu. Piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu aliye hai. Piga. Kwa jina la Yesu. Kuzimu ikwache. Kuzimu ikwache. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuzimu kwa jina la Yesu. Kuzimu ikuachilie. Kuzimu ikuachilie. Roho za mateso zikuachilie. Zikuachilie. Mikataba na maagano. Ewe kuzimu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la magonjwa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Takasa. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu inua mkono wako juu Inua mkono wako juu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu.
Haleluya.
Tamka maneno.
Maisha yangu kuanzia leo ninajifuta kwa kila agano lililotumiliki, maana mabwana wengine zaidi ya wewe walitumiliki.
Nataka tuimbe wimbo huu. Naomba uimbe kwa sauti. Naomba
Tuombe tuhitimishe maombi haya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya Bwana. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi. Tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni mpasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu, wewe mtuliza mawimbi, haufananishwi ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Yesu haufananishwi, unafanya mambo ambayo wanadamu unatoa faraja wanadamu unafanya mambo ambayo kushikilia maisha ya watu hata wakiwamo kanisani. Bwana, nauleta moyo wangu ambao umenenwa kwa neno hili, na kuanzia leo, Yesu, nitakase, takasa moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa familia yangu, takasa watu wangu, samehe uovu na dhambi zote zinazoninyemelea na kunizingira kwa upesi. Kuanzia leo, asili zote za dhambi ya kale ninazikataa kwa jina la Yesu. Yesu, kuanzia leo ninaachana na dhambi zote, makusudi yote niliyoyafanya nikijua hata nisijue. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, nikumbushe, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu. Neno lako, neno lako kuanzia leo, weka mlinzi ndani, nifundishe neno, nifungue akili yangu, nilielewe neno. Umba moyo wa ibada na roho ya kukutafuta kila siku, kila siku, kwa jina la Yesu. Unijaze Roho Mtakatifu. Hey Yesu, leta Roho Mtakatifu. Hey Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu kuanzia leo, kuanzia leo niwe mtu mwingine. Kuanzia leo sitakuwa yule tena niliyeonewa jana, niliyeteswa jana, niliyewangiwa na wachawi, niliyerogeka Kwa jina la Yesu. Sasa basi, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, msimtie kasirani, kwa kuwa hata wahurumia, maana jina la Mungu liko ndani mwake. Naomba jilinde na dhambi, usitende dhambi Amen.
Tena. Amen.
Lakini bi yake, kuna wengine hapa una kitu ambacho mwenyewe unakijua, kipo nyumbani, kipo maishani mwako, huwa unakifanya, lakini ukikifanya nafsi yako inakwambia hiki sio cha Mungu.
Yes.
Chukua hatua za makusudi, achana. Amen. Kuna wengine hata bado mnaenzi mila za mababu.
Yes.
Mna vitu mlivyopewa na babu vya thamani. Ukitaka ushinde, achana. Usipoachana vitakubadilika. Naomba Bible yangu, naomba Bible yangu hiyo. Naomba Bible yangu hayo. Ninatamka tamko la kiroho hapa. Natamka tamko la kiroho kwa ajili yako. Tulia kimya kwa Bwana. Natamka tamko la kiroho la kimbingu katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, na kutamkia maneno haya kwa jina la Yesu. Biblia imesema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna hukumu ya adhabu tena juu ya nyota yangu. Ninatangaza kuanzia leo, kila kifungo kilichonitesa hakitanigusa tena. Kila magonjwa, kila silaha ya mashetani itafanikiwa tena kwa jina la Yesu. Kila maneno ya laana kayotamkwa juu yangu, familia yangu na nyumba yangu, ninayahukumu yote kwa jina la Yesu, yakarudi yalikotoka kuanzia sasa na hata milele. Kuanzia leo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa kile ambacho umesema. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Na watu wote watakaojikusanya juu yako wataanguka wao kwa ajili yako. Bwana, kwa neno hili natamka kila silaha itakayofanyika juu ya watu hawa isifanikiwe kwa jina la Yesu. Na kila ulimi utakao wahukumu, Bwana ukauhukumu huo ulimi. Wewe ni Mungu wa yale yasiyowezekana, ukayatende haya na zaidi kwa jina la Yesu. Nafungua mbingu kwa ajili ya watu hawa. Nafungua amani kwa jina la Yesu. Amen. Nisikilize nikupe maelekezo matatu sasa. Nyota yako ni hatua ya kwanza imefunguliwa. Kwa maombi haya imarisha vitu hivi vitatu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 8 hadi wa 7, Biblia inasema hivi: wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, ukamsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka.
Naomba mtafute Mungu kwa bidii, atakusaidia. Jambo la pili, penda kumtolea Mungu sadaka. Alisema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 20 na 21, jiwekeeni hazina zenu mbinguni, ambapo kitu chochote hakiharibiki kwa nondo wala kwa kutu, wala mwizi haharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapo kuwa. Unajua maana yake? Sio huu moyo wa nyama. Huu moyo wa nyama ni kifa, unaoza. Lakini kila mtu ana haja ya moyo wake anayohitaji. Sasa pale sadaka yako ilipo, haja ya moyo wako itatatuliwa hapo. Sasa unataka mtoto na hauna sadaka. Unanielewa? Utamkosa huyo mtoto. Uwe unaweka vitu kwa nguvu ya nini? Sadaka, ili madhabahu ya Mungu iwe na nguvu za kuvunja zile kafara za kishetani. Bendera ya Yesu kwako ipepee. Hii zaka hii msiipuuzie. Ukipata 10,000, 1,000 ni ya nani? Ukiiba 1,000 kwenye 10,000, kumbuka wachawi kwenye 10,000, shetani wanampa 6,000. Nani atakuwa na nguvu? Sasa Mungu yeye haangalii sadaka, anaangalia moyo wako wenye uaminifu. Na ndio maana alisema leteni zaka, maana yake isizidi isipungue. Chakula ghalani, muone kwa njia hiyo nitawafungulia milango na madirisha ya mbinguni. Penda kutoa zaka. Sawa sawa. Kitu cha tatu, mtake Bwana na nguvu zake. Jilinde na dhambi. Kataa dhambi sana na machukizo ya dunia, ila wahurumie wenye dhambi. Tamani waokoke, twende wote mbinguni. Ukiyafanya hayo kuanzia sasa hivi, utauona mpenyo wa mafanikio. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana awabariki. Baba, muda.
Malamu, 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 Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, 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 Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu, malamu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Zambe malamu
115 Wokovu.
ni kubwa, hasha
Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu huko, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka.
wakosaji waokoke,
Maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani, na watu wanapiga mbio kuomba neema ya Mwokozi, wakiyapata masamaha waimba wote sifu, wakiyapata masamaha waimba wote sifu.
yote sifu Mungu. Waimba wote sifu Mungu
Tazama ndugu wengi sana
Amen.
na
wanafuata Yesu leo katika kila nchi sasa,
Musiende haraka, tunataka pangarike wanajadiliana wazee.
Nini tunaweza kufanya kwa ajili ya kama ataendelea kushuhudia ama la.
bado wanapenda, wengine wanavutwa naye
Na hivi tunangoja Mungu na tunatoa sadaka.
Naye Mwenyezi Mungu Baba yetu,
Mwenyezi Mungu Baba, wengine wanavutwa naye
wanavutwa naye Mwenyezi
Msiende haraka, wako wanajadiliana kwa ajili ya
Mwenyezi
Mungu Baba yetu.
ushuhuda wa kama utaendelea ama la.
Inua macho,
Itatangazwa nyuma baada ya kutoa sadaka.
Macho
mavuno yanaiva leo, uende kutafuta uwapeleke kwake
ya leo usiwe Yesu.
Ndugu wote amkeni, kawaokoe wenye.
Amkeni wenye dhambi, ndugu wote amkeni, awaokoe wenye dhambi.
Ndugu wote kawaokoe, wengine wanapoingia ufalme wako Yesu,
Wanaingia ufalme wake Kristo,
nisibakie uko chini, neema hiyo na
neema yako nasiku mikononi mwako uzindishe popote, nakaa mikononi mwako unifikishe huko kwako.
mikononi unifikishe na najua siku ni
Wayo kuni karibu Mwokozi ataturudi uwe watu wake mpaka nchi ya ahadi.
Mwokozi atakaporudi awachukue watu wake mpaka nchi.
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
Mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio. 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 Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio,
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio.
mbio.
Siku ya uweri bora na kutamani uje mbio. Amen.
Hebu pepea, pepea kwanza, pepea.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.